Habari kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba mahakama nchini Thailand imemwondoa waziri mkuu madarakani. Mahakama katika nchi ya Thailand imemwondoa madarakani waziri mkuu kwa madai ya kukiuka maadili, hatua inayozidi kuzitikisa siasa za nchi hiyo. Wiki iliyopita mahakama hiyo iliagiza chama kikuu cha upinzani kuvunjwa. Mahakama ya Katiba ilitoa uamuzi huo kufuatia madai dhidi ya Srettha ya kumteua waziri aliyefungwa jela kwa tuhuma za kutaka kuhonga afisa wa mahakama. Pia mahakama hiyo ilipiga kura 5-4 ya kuagiza Srettha kuondoka madarakani mara moja. Baraza la mawaziri liliendelea na shughuli zake chini ya serikali ya mpito hadi bunge litakapoidhinisha waziri mkuu mpya. Kura ya bunge ilipangwa kufanyika siku ya Ijumaa, lakini hakuna ukomo wa muda wa kujaza nafasi hiyo. Waziri mkuu huyo amesema muda mfupi baada ya hukumu hiyo kwamba anaheshimu maamuzi na kwamba alipenda kuheshimu maadili wakati wote wa uongozi wake. Na nchini Marekani tunaambiwa kwamba Trump amekosoa vikali rekodi ya uchumi ya serikali ya Bwana Biden. Mgombea wa urais kupitia chama cha Republican Donald Trump amekosoa vikali rekodi ya uchumi ya serikali ya Bwana Biden akisema kwamba imesababisha kupanda kwa gharama za maisha. Donald Trump amesema hayo siku chache tu kabla ya mpinzani wake Kamala Harris kuzindua mpango wa kukabiliana na gharama za maisha katika hotuba yake muhimu ya kisera kama mgombea wa urais. Trump amedai kwamba mpinzani wake huyo wa chama cha Demokrat ataibua mdororo mwingine wa uchumi ikiwa atachaguliwa, huku yeye akiahidi kuongeza ajira na kuboresha tena maisha ya Wamarekani. Amewaambia wafuasi wake katika eneo la Asheville katika jimbo la North Carolina kwamba sera kali za Kamala zimesababisha mfumuko wa kutisha wa bei pamoja na matatizo mengine ya kifedha kwa watu nchini humo. Kamala Harris anatarajiwa kuzindua mpango wake huo unaosubiriwa kwa hamu katika mji mkuu wa North Carolina. Anakuambia kwamba mpango huo unaolenga kupunguza gharama za matibabu, nyumba pamoja na chakula kwa watu wenye kipato cha kati. Na tunaambiwa kwamba rais wa zamani wa Argentina ameshutumiwa kwa unyanyasaji. Ofisi ya mwendesha mashtaka nchini Argentina imemfungulia rasmi mashtaka rais wa zamani Alberto ya kumjeruhi vibaya aliyekuwa mke wake. Mke wake huyo ambaye kwa sasa anaishi Spain pamoja na watoto wake, wiki iliyopita alifungua kesi akimtuhumu mume wake kwa kumnyanyasa kijinsia na kumpiga wakati akiwa mkewe. Picha zilizochapishwa kwenye vyombo vya habari vimeonyesha makovu kwenye mwili wa mwanamama huyo. Wawili hao waliachana baada ya kiongozi huyo kuondoka madarakani mwaka wa 2023. Hata hivyo, inasemekana kwamba rais huyo mstaafu amezikana shutuma hizo na kusema kwamba ni za uongo mtupu. Na kule Ukraini tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo anasema kwamba wanajeshi wake wanazingatia sheria za kiutu vitani. Rais wa Ukraini Zelensky amesema kwamba wanajeshi wake wanazingatia kwa umakini kabisa mkubwa sheria za kiutu pamoja na mikataba ya kimataifa katikati ya vita pamoja na Urusi. Zelensky amesema hayo katika suala hilo tayari limejadiliwa kwenye mkutano pamoja na viongozi wa Ukraini, lakini pia misaada ya kiutu imeandaliwa kwa ajili ya raia walioko kwenye maeneo ambayo Ukraini inadhibiti kwa sasa. Rais huyo wa Ukraini amesema kwamba wawakilishi wa mashirika ya kimataifa wanaweza kuruhusiwa kuingia kwenye maeneo hayo ili kufanya tathmini. Maafisa wa Ukraini wamesema kwamba kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu, Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika mengine ya kimataifa yanayotoa misaada ya kiutu yanaruhusiwa kuingia kwenye eneo hilo linalokaliwa na Ukraini kwa sasa. Na kule Afghanistan tunaambiwa kwamba Talibani wameendelea kukandamiza vyombo vya habari, yanasema mashirika ya kutetea haki za habari. Mashirika ya kutetea haki za waandishi wa habari yanasema kwamba kusimamishwa kwa leseni za utangazaji, kukamatwa kwa waandishi wa habari na kufungwa kwa vyombo vya habari nchini Afghanistan inaonyesha kuwa Talibani wanaendelea kukandamiza vyombo hivyo vya habari. Katika wiki za hivi karibuni, mamlaka Inayodhibiti mawasiliano ya serikali ya Taliban au ATRA ilisimamisha leseni 17 za utangazaji zilizopewa vyombo vya habari katika jimbo la Mashariki. Wanasema kituo cha redio cha kibinafsi cha Kawonhan katika jimbo la Almahan pia kimefungwa kulingana na mshirika na mashirika yanayofuatia uhuru wa vyombo hivyo. Miaka 3 baada ya Kabul kutekwa, Talibani wanaendeleza kuwakandamiza wanahabari pamoja na vyombo vya habari vinavyoendeleza na vinavyoendelea kufanya kazi nchini humo. Wanasema kwamba Beli Yini ni mratibu wa program katika shirika la Cremste to Protect Journalist katika kanda ya Asia, aliiambia VOA Swahili. Alisema kwamba kupitia barua pepe kwamba mwezi Julai pekee, wanasema kwamba waandishi wa habari wawili anakuambia walikamatwa pamoja na maafisa wa ujasusi wa Talibani na polisi wa maadili nchini humo. Na kule Kigali tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Kagame amesema tatizo la Kigali na Kinshasa ni ufadhili wa waasi wa FDLR. Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema kwamba uhusiano baridi kati ya nchi yake pamoja na taifa la jirani la Kongo unatokana na DRC kuwafadhili waasi wa FDLR ambao wanahusishwa na mauaji ya kimbali ya mwaka 94. Rais Kagame akizungumza wakati wa kuapishwa kwa waziri mkuu amesema tatizo lake kuu ni serikali ya Kongo kuwafadhili waasi hao kupambana na wapiganaji wa M23. Kagame akisema juhudi za serikali yake kumaliza kundi la FDLR zimelemazwa na serikali ya Kongo kuwapa waasi hao ufadhili. Kwa mara kadhaa mataifa ya Rwanda pamoja na Kongo yamekuwa yakituhumiana kuhusiana na masuala ya usalama katika mashariki ya Kongo, Kigali ikisema kwamba Kinshasa inawaunga mkono waasi wa FDLR, wakati Kinshasa nayo ikidai kwamba Rwanda inawafadhili waasi wa M23. Kwa upande mwingine, naambiwa tuondoe askari wetu kutoka Kongo. Swali, ikiwa RDF wako DRC ni nini kiliwapeleka huko? Unadhani kwa nini hawapo katika nchi hii? Alihoji Rais Kagame. Aidha, rais huyo wa Rwanda, licha ya ripoti kadhaa kudai serikali yake inawafadhili waasi wa M23, amejijenga na madai hayo akisema kamwe nchi yake haihusiki na usalama mdogo mashariki mwa Kongo na kuongeza kuwa waasi wa M23 ni raia wa Kongo. Kagame kadhalika amewaonya wale wote wanaopania kuvamia nchi yake kutokana na udogo wake kwamba watakiona cha mtema kuni iwapo watathubutu kufanya hivyo. Kagame kadhalika amewaonya wale wote wanaopania kuvamia nchi yake kutokana na udogo wake kwamba watakiona cha mtema kuni iwapo watathubutu kufanya hivyo.